Hello, Myra, mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Uko na mama? Mama akasema ndo umetoka sasa hivi dukani kuchukua nguo.
Umenunua nini na nini?
Do you know the price?
Onyesha.
Mm,
You know how much is it? Okay, Myra dress ina cost kama elfu no, 90,000 everything.
no.
Yeah, to see.
Yeah, the like hiyo amechukua sijui I don't know kids.
Nice one.
Ametaka hii. Nimetoka hapo nje kumnunulia tu yani. Na sikujua kama nitakutana naye John. Na sijajua hii miwani ya nini Myra yote, but she just vitu vyake hivyo vishika vyote 90,000. Na kanunua muda si mrefu. Azovua yuko kwenye gari. Okay, can you have your bag? Yeah. Hiyo tu.
Nywele yako wewe imeendaje?
700,000.
700,000.
Mhm. Kwa Johnny Joe Hair Time to Shine.
Herani?
Very long time. Zinafika 10,000 hizi. 15,000, 20,000. Yani yake 10,000, 15,000, 20. Sasa unajua mimi pia naongea na bargaining.
Yes, ndio.
Mm.
Watu wanafikiri labda unatoa tu bana shilingi ngapi? elfu kumi, elfu kumi unaitoa una?
Hapana wewe, na ada Januari natoa vipi sio kwa pamoja akaanza kuniuzia micheni mingi. Mm-mm. Mm.
Aya, tunakuja kwenye saa na bracelets.
Saa ya Kichina kwanza sijui inaenda. Nililetewa na Johnny Joe, Johnny Joe stapeli.
Haifanyi.
Hii na hii 20,000 vyote viwili.
Okay. The outfit?
Mm. This just underwear and the nini is just 60K. The trousers 100.
Okay.
Laki hii kama 160,000 tuseme. Hii si fake, wewe unaita mibabuka babuka. Hivi 20,000. Hii pete 15,000. Hii ni original ring.
Okay. Kiatu? Tumeweza na kiatu.
Oh, kiatu is expensive actually. It's 150. Wewe utanitoa magaga. Mbona nizumu? Ah ah. Jamani, pedicure manicure vitu gani?
Eh. Sa upi ni mstari wa moyo kwenye Biblia ambao unakupa nguvu sana?
Ah, pale naposikia kwamba Mungu alimchaguaga Yona na Yona yani ndo nimeishia hapo, ndo niko hapo, ndo hicho kichonivutia kwa Mungu zaidi. Alimchagua Yona akatangaza neno lake na Yona akakataa, na alipokataa akajaribu kuchukua mashua akataka kusafiri kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine, lakini upepo mkali ulipiga and hatimaye alijua kosa lake, akajirusha yeye ili wengine wasife kwa ajili yake, kwa sababu hakuwa kwenye hiyo nafasi ya kufa kwa ajili ya mtu. Kwa ni obvious watu wangekufa kama yeye hakutakiwa kufa, asingekufa.
Oh.
Kwa alivyojirusha alimezwa na samaki mkubwa baharini, we can calculate like chunusi, let's say papa, na akadumu tumboni siku 2 kwa samaki na akamtema nchi kavu. After that, na hujui aliona nini kwenye hilo tumbo la samaki, hujui Mungu amempitisha nini kukaa tu baharini hiyo siku nzima. Akasema jamani, sasa nenda kulitumikia, nenda kulitangaza jina lake. That is something like very big. Kingine ni historia ya Adamu na Hawa tu ambayo walitutakia tuipatie aibu, inanipa nguvu sana. Yani, why are you feeling shy? Mungu aliwauliza. Ina maana kwamba Hawa angejua kwamba alichokifanya kinaweza.